Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya somo la leo Jumanne ya tarehe 22 Oktoba, juma la 29 mwaka C wa Kanisa. Ni mwezi ambao Mama Kanisa ameweka rasmi kwa mwezi maalum kwa ajili ya kuomba maombezi ya Mama Bikira Maria kupitia Rozari Takatifu. Nipende kualika sote tushiriki kamilifu katika baraka hizi adimu kabisa katika imani yetu. Karibuni tusikilize somo. Somo katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 aya 35 hadi 38. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika somo tulilosikia hivi punde tunaguswa na mwaliko wa kipekee kuwa heri yao watumishi wale ambao bwana wao atakaporudi atawakuta wanakesha. Wapendwa katika Kristo, imekuwa ni msisitizo wa Bwana wetu Yesu Kristo kila mara katika mafundisho yake ya kwamba tunapaswa kukesha kila mara katika sala na toba ya kweli ili kujiweka tayari kwa ujio wake kwa wakati tusioujua. Kesheni, maana hamjui siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 24 aya 43 hadi 51. Bwana wetu Yesu Kristo anatualika sote kama wafuasi wake kuwa tayari kila mara, maana saa ajapo hatuijui. Ikiwa basi kama ilivyo kwa mwenye nyumba asivyojua saa ajapo mwivi, vivyo hivyo nasi hatujui saa ajapo mwana wa Adamu. Hivyo basi tutumie muda wetu vizuri tuliopewa na Mungu kujiandaa vizuri. Tujiweke tayari kila mara na tutumie vizuri fursa tunazopewa na Mama Kanisa kama vile sakramenti ya kitubio ili kujiweka karibu zaidi na Mungu. Wapendwa katika Kristo, tutenge muda wetu vizuri ili tuweze kupata muda wa kutosha kuwa karibu zaidi na Mungu. Tunaalikwa na mwaliko wa kipekee katika waraka wa Yakobo sura ya 4 aya 7 hadi ya 8a kuwa jiwekeni chini ya Mungu, mpingeni ibilisi naye atawakimbieni.
Mkaribieni Mungu naye atakuja karibu nanyi. Kwa maneno haya basi, tuwekeze muda wa kutosha zaidi kuwa karibu na Mungu. Tuwe wavumilivu na subira kubwa kabisa tunapongojea huruma na upendo wa Mungu, kama ilivyokuwa kwa watumishi wanaomsubiri bwana wao arudi kutoka harusini. Hata ikiwa ni usiku wa manane, tunaambiwa heri yao watumishi hao. Katika Injili hii pia tunasisitizwa kuwa taa zetu ziwe zinawaka, ikiwa na maana kuwa maisha yetu ya hapa duniani yanapaswa kuakisi maisha halisi ya Kikristo na tuyashirikishe mapendo ya Kristo aliyotuachia kwa wenzetu na jamaa zetu. Maneno na matendo yetu kila mara yamtangaze Kristo. Tuepukane na dalili zozote mbaya ambazo zinachafua Ukristo wetu. Marafiki na majirani zetu waone mwanga na taa halisi katika maneno na matendo yetu. Tusikubali kamwe tuwe giza na kuanguka kwa wengine. Kwa maneno na matendo yetu, wengine waweze kuongoka na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Maneno na matendo yetu yasiwe kamwe sababu ya kuanguka kwa wengine, na asiwakwaze au kuwazuia ndugu hawa washindwe kuonja upendo wa Kristo. Kwani Kristo mwenyewe katika maneno yake anasema, aheri mtu huyo afungiwe jiwe la kusagia na kuzamishwa kwenye kilindi cha bahari. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 18 aya ya 6. Maisha yetu ya hapa duniani kila mara yatoe mwanga na kuangaza wengine, kwani Yesu Kristo anatueleza, ninyi ni mwanga wa ulimwengu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 14 hadi ya 16. Vile vile anasisitiza kuwa mwanga wetu uangaze mbele ya watu ili wayaone matendo yetu mema, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, inapaswa kujitafakari kwa kina kuhusu mienendo yetu ya kimaisha. Tuishi maisha yanaendana na Ukristo wetu. Kwa maneno na matendo yetu tuwavute wengi kwa Kristo. Tuishi maisha yanayotunza na kulinda hadhi zetu binafsi na utakatifu wa Mama Kanisa kwa ujumla. Niwaalike kwa namna ya kipekee kuungana na mababa askofu wetu ambao kwa mwaka huu katika ujumbe wao kwa Kwaresma walituasa wote kuziombea na kuimarisha familia zetu katika misingi bora ya kiimani na kimaadili. Ndugu zangu katika Kristo, tunatambua fika kabisa kuwa familia ndiyo nguzo kuu katika imani na maadili kwa ujumla. Tukiwa kama wazazi, walezi, waalimu na viongozi mbalimbali katika familia zetu, tuunganike kwa pamoja kuwa taa na miongozo sahihi katika familia zetu, hasa kwa kizazi kinachochipukia. Tuwalee na kuwakuza watoto wetu katika misingi bora kabisa ya kimaadili na kiimani, ili kupitia juhudi hizi za kimalezi na maombezi yetu katika familia na jamii kwa ujumla, tuweze basi kupata kizazi kilicho bora katika imani na maadili kwa ujumla. Ndugu wapendwa, niwaalikeni sasa tuendelee kuomba neema na baraka za Mwenyezi Mungu kupitia basi maombezi ya mama yetu Bikira Maria tunayemwomba hasa kwa mwezi huu wa Rozari Takatifu, tuweze kuishi maisha mazuri yanayompendeza, kumtukuza na kumtangaza Kristo mwana wa Mungu. Na mwisho basi tuweze kupokea ile tuzo aliyotuahidia mwenyewe akisema, naenda kwa Baba kuwaandalia makao. Tumsifu Yesu Kristo. Imeandaliwa nami Frateri Gebra Mageuzi kutoka Jimbo Katoliki la Moshi, mwaka wa pili falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antonio wa Padua, Ntungamo, Bukoba.
Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni.
Yako uhai wetu na mbingu hufanyika. Neno lako lina nguvu juu ya falme juu mbinguni. Jina lako lisifiwe,